Leo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2024 tunapokea taarifa nyingine ambazo zinahusu Urusi pamoja na mipango ya wa Magharibi ambao wanataka kuitokomeza kabisa Urusi, lakini kwa bahati iliyokuwa mbaya ni kwamba Urusi na wenyewe kuna namna fulani hivi ambayo wamejipanga, hali ambayo inawafanya watu wa Magharibi washindwe kujua, kwani Urusi huwa inatumia muda wao saa ngapi kwenye kujipanga na mashambulizi ambayo yanafanywa na nchi ambayo yanataka kufanywa na nchi za kimagharibi. By the way, tunapewa nguvu kabisa ya kutosha na PMP Company Limited. Hawa ni mabingwa kujenga vyoo vya kisasa visivyojaa wakipatikana jijini Dar es Salaam, na wanajenga vyoo hivi vya kisasa ambavyo havijai kwa bei nafuu kabisa, sawa na bure. Na PMP Company Limited wanachokifanya, unawapigia simu, wanakuja kukutembelea nyumbani, wanaangalia eneo, wanakushauri aina ya mashimo ambayo unahitajika kuweza kuyaweka kwa ajili ya uimara wa eneo lako. Namba zao za simu kuwapigia ni 0768643243. Na uzuri mwingine wa PMP Company Limited ni kwamba wao wanakupa mtaji, mkikubaliana gharama za ujenzi, basi wanachokifanya wao wanatumia gharama zao, halafu baada ya hapo utakuja kuwalipa hizo fedha ambazo mlikuwa mmekubaliana mara baada ya kukukabidhi eneo lako la ujenzi. Sasa kabla niende kile ambacho kimefanywa na Uingereza kwa Urusi, naomba niwape taarifa moja ambayo ni ngumu kidogo, ambayo inamhusu Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky Milio. Ametoa tena taarifa nyingine ambayo anaelezea namna Urusi ambavyo imeendelea kuwa ni mwiba mchungu katika ardhi ya Ukraine. Aliandika ujumbe mfupi kupitia katika ukurasa wa X, zamani Twitter, akisema maneno haya: baada ya kila kitu kusema huko Kazan, wauaji wa Urusi walianza tena biashara yao ambayo wamekuwa wakiifanya. Hii inathibitisha kwa mara nyingine tena kwamba uchokozi hauwezi kuzuiliwa kwa maneno pekee, bali kwa hatua madhubuti za kuilinda serikali na watu ambao vita hii inawafanyia dhidi yao. Jioni na usiku uliopita, majeshi ya Urusi yalishambulia Kiev, Dnipro, Sumy, Kalme, Minskai pamoja na maeneo mengine ya Ukraini. Huko katika eneo la Dnipro, moja ya hospitali muhimu zaidi za Ukraini, hospitali ya kule Mechnikov iliharibiwa pamoja na majengo ya kawaida ya makazi. Kwa bahati mbaya, watu watatu wameuawa akiwemo mtoto. Huko Kiev, shambulizi hili la Urusi lilichukua maisha ya msichana ambaye alikuwa na umri wa miaka 14 tu. Rambirambi zangu kwa familia zao na wapendwa wao wengi waliojeruhiwa katika mashambulizi haya ya Urusi, na wote wanaendelea kupokea usaidizi ambao walijeruhiwa. Vita hivi vimeendelea kwa miaka mitatu sasa, na kuna mkosaji mmoja tu ambaye ni Moscow. Ndiyo maana lazima tutoe shinikizo kwa mchokozi ambaye anaweza kuwalazimisha kweli kukomesha ugaidi na vita vyao. Amani na usalama wa kutegemewa kupatikana tu kwa nguvu pamoja na uamuzi. Hii ni sauti ya mlio ya Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky akiwalilia watu wa Magharibi kwamba kwa nini wanamuacha Bwana Vladimir Putin aendelee kuwatandika vile ambavyo wanataka. Walidhani pengine kuingia kwao kule Kursk kunaweza kukasababisha Urusi labda ikapunguza mipango yao, lakini kwa bahati mbaya hali imekwenda ndivyo sivyo. Sasa mtazamaji wa Yuhoma Media Club, nimewaambia kuhusiana na Urusi kubaini mipango ya Bwana Volodymyr Zelensky kutumia makundi ya kigaidi kwa msaada wa Uingereza na Marekani kushambulia mitambo ya nyuklia ya pale Urusi. Mapema Moscow leo imetoa taarifa kwamba nchi za Magharibi zinatoa mafunzo kwa wahujumu wa Ukraini ili kujenga na kulenga maeneo ya nyuklia ndani ya Urusi. Kwa mujibu wa maafisa wa ujasusi wa Urusi, mpango huo unalenga kuleta ugaidi wa nyuklia au kufanya ugaidi wa nyuklia na kuchochea au kuleta taharuki ya kimataifa. Tuhuma hizi zimeibuliwa huku kukiongezeka mvutano wa kidiplomasia kati ya Urusi na nchi za Magharibi kuhusu operesheni inayoendelea nchini Ukraini ukikua na kufikia kiwango kisichovumilika. Vassily Nebenzia, ambaye huyu ni mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa, amedai kwamba taasisi ya kijasusi ya Uingereza inafahamika kama M16 imehusika pakubwa katika kufundisha vikundi vya Ukraine kwa lengo la kushambulia maeneo ya nyuklia ya pale Urusi. Urusi inaeleza kwamba mpango huu unalenga kuhatarisha usalama wa kimataifa kwa kuchochea ugaidi wa nyuklia. Vassily amedai kwamba huduma za ujasusi za Magharibi zimewafundisha wahujumu kutoka Ukraine kutekeleza uchokozi katika mitambo ya nyuklia ya Urusi. Nebenzia anasisitiza kwamba hatua hizo zinaashiria jaribio la kuleta taharuki ya kimataifa na kuhatarisha usalama wa nyuklia nchini Urusi.
Ameendelea kwa kuonya kwamba jaribio la Ukraine kulenga mitambo ya nyuklia nchini Urusi ni hatari kupita kiasi na linaweza kupelekea janga la mionzi ya nyuklia barani Ulaya. Anasema kwamba mashirika ya kijasusi ya magharibi, hasa M16 ya kule nchini Uingereza, yameandaa vikundi vya wahujumu na magaidi kutoka nchini Ukraine kwa lengo la kulipua nyaya za umeme ambazo zinaunganisha mitambo hiyo pamoja na gridi ya kitaifa ya pale Urusi. Lakini pia ameyakosoa mataifa ya magharibi kwa kuishutumu Urusi juu ya usalama wa kituo cha nyuklia cha Zaporizhzhia ZNPP ambacho kinadhibitiwa na vikosi vya Urusi tangu Machi mwaka 2022. Bado hajaishia hapo, mwakilishi huyu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa amedai mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya kituo cha nyuklia cha Zaporizhzhia ni sehemu ya mkakati wa ugaidi wa Ukraine. Moscow na Kiev zimeshutumiana kuhusu kushambulia kituo hicho, huku shirika la kimataifa la nishati ya atomiki IAEA likithibitisha mashambulizi, lakini bila kutaja ni nani hasa amekuwa akihusika katika mashambulizi haya. Mwakilishi huyu wa kudumu wa Urusi kwenye Umoja wa Mataifa anasema Ukraine ilikuwa na njama ya kushambulia kituo cha nyuklia cha Kursk, lakini jeshi la Urusi lilifanikiwa kuzuia shambulizi hilo, hivyo kuepusha janga kubwa la teknolojia barani Ulaya. Mwakilishi huyu bado wa Urusi katika Umoja wa Mataifa ametoa wito kwa mashirika ya kimataifa ikiwemo UN na IAEA kulaani hatua za kichokozi za Ukraine dhidi ya mitambo ya nyuklia. Pia amehimiza hatua za haraka ili kuzuia mashambulizi zaidi ambayo yanahatarisha usalama wa vituo vya Zaporizhzhia pamoja na Kursk, akitaja kuwa mashambulizi kama hayo yanaweza kusababisha majanga ya mionzi ya nyuklia barani Ulaya. Mtazamaji wa Yuhoma Media Clue, katika kuendelea kufuatilia taarifa hizi muhimu kutoka Urusi juu ya operesheni maalum inayoendelea nchini Ukraine, acha pengine sasa tuifahamu vizuri kiundani taasisi hii ya kijasusi kutoka nchini Uingereza. Taasisi ya M16 ambayo wengi sio maarufu katika vyombo vya habari, bali ni maarufu katika filamu za Uingereza kama ile filamu ya James Bond. Ni taasisi yenye uwepo kwa muda mrefu zaidi tangu zama za vita vya kwanza vya dunia. M16 ambayo inajulikana rasmi kama huduma ya kijasusi ya siri ni shirika la kijasusi la Uingereza ambalo lilianzishwa mnamo mwaka 1909. Lengo awali lilikuwa ni kuimarisha usalama wa taifa dhidi ya vitendo vya ujasusi vilivyokuwa vinatokea kutoka Ujerumani, hasa kabla ya vita ya kwanza ya dunia. M16 ambayo pengine huenda ni moja kati ya taasisi ambazo zinafanya kazi kubwa zaidi, ilianzishwa na Sir Mansfield Smith Cumming ambaye aliongoza shirika hilo katika miaka yake ya mapema. Alikuwa mmoja ya waandishi wa ripoti za kijasusi na alikuwa na jukumu muhimu katika kuandaa mipango ya ufuatiliaji wa kijasusi wa Ujerumani. Wakati wa vita vya kwanza vya dunia, M16 ilihusika katika operesheni nyingi za kijasusi ikiwemo kusimamia mawasiliano ya siri na kufuatilia shughuli za adui. Hili liliongeza umuhimu wa huduma hii na kuimarisha uwezo wake nchini Uingereza. Baada ya vita vya kwanza vya dunia, M16 ilianza kupanuka na kuwa mtandao mpana na ukawa na wawakilishi wengi duniani. Hii ilihitajika kutokana na mabadiliko ya kisiasa pamoja na kiuchumi duniani na kuongezeka kwa vitisho kutoka kwa nchi ambazo zilikuwa zinapambana na hao Uingereza kama Ujerumani pamoja na Urusi. Wakati wa vita ya pili ya dunia, M16 ilihusika kwa kiasi kikubwa katika operesheni za ujasusi na kuweza kupenya katika mifumo ya kijasusi ya Ujerumani. F-16 iliweza kusimamia operesheni maarufu kama vile Operation Mincemeat ambayo ilisaidia kuleta ushindi kwa washirika waliokuwa wakipambana na Ujerumani ambao walikuwa ni pamoja na Uingereza, Marekani, Ufaransa na waliokuwa Umoja wa Jamhuri za Kisovieti katika miaka yake hiyo ya nyuma, USSR. Leo hii M16 ina jukumu kubwa katika kuhakikisha usalama wa taifa la Uingereza. Shirika hili linajihusisha na masuala kama ugaidi, ujasusi na siasa, lakini ulinzi wa taarifa za siri, yani confidential information, huku likiendelea kuboresha mikakati yake ya kijasusi katika mazingira ya kisasa.
Уважаемые коллеги, добрый день. Прежде чем мы начнем работать, хочу поздравить всех ветеранов и работников оборонно-промышленного комплекса с профессиональным праздником, с Днем оружейника.
M16 imekuwa ikihusika katika operesheni mbalimbali za siri kote duniani, hasa wakati wa vita baridi. Katika muktadha wa madai ya Urusi, M16 inashutumiwa kwa kufundisha vikundi vya watu ambao wamekuwa wakisapoti Ukraine kwa lengo la kulenga mitambo ya nyuklia ya Urusi.
Поблагодарить за добросовестную работу, преданность своему делу, за действительно высокие показатели в работе. В нашей стране всегда гордились своей оборонкой,
M16 Secret Intelligence Service imekuwa chombo muhimu cha ujasusi wa Uingereza katika karne ya 20 na 21, hasa ikihusiana na migogoro ya kimataifa.
конструкторами, инженерами, рабочими, управленцами, которые создавали уникальное оружие и технику. И тем самым помогали нашим воинам побеждать врага.
Hapa kuna maelezo ya kina kuhusu mafanikio na ushiriki wake katika vita ambazo wamekuwa wakizifanya.
Вносили весомый вклад в обеспечение обороноспособности и безопасности России.
M16 ilishiriki katika vita vya kiintelijensia dhidi ya Umoja wa Kisoviet kwa lengo la kudhibiti ushawishi wa kikomunisti barani Ulaya na kwingineko.
Но и в наши дни предприятия ОПК работают ритмично, четко.
Miongoni mwa Mafanikio yake mengine ni operation ya Ajax mwaka 1953.
Делают все необходимое, чтобы поставить войска, участвующие в специальной военной операции, современное оружие, технику, боеприпасы и экипировку.
M16 kwa kushirikiana na shirika la ujasusi la Marekani CIA walihusika kufanya mapinduzi ya waziri mkuu wa Irani Mohamed Mossadegh kwa sababu alitaka kutaifisha sekta ya mafuta kwa ajili ya makampuni ya ndani.
Благодаря такому труду работников отрасли выпуск особо востребованных образцов увеличен кратно.
Mapinduzi haya yalimuweka Shah wa Irani madarakani, mtu aliyekuwa rafiki na nchi za Kimagharibi. Mgogoro wa Suez mwaka 1956, M16 ilihusika katika mpango wa siri wa kushinikiza kupinduliwa kwa Kanali Gamal Abdel Nasser wa Misri baada ya utaifishaji wa mfereji wa Suez nchini Misri. Ingawa operesheni hii haikufaulu kama ilivyokuwa imepangwa, iliashiria ushawishi wa M16 katika masuala ya kimataifa. Tutaangalia ile vita ya Falklands mwaka 1982. M16 yenyewe ilihusika kukusanya taarifa muhimu za kijeshi kuhusu mipango ya jeshi la Argentina, zikisaidia Uingereza kuandaa mashambulizi ya kujibu wakati wa mgogoro na vile visiwa vya Falklands. Ushindi wa Uingereza ulithibitisha umuhimu wa ujasusi wa hali ya juu kutoka M16. Baada ya mashambulizi ya Septemba 11 nchini Marekani, M16 ilihusika kwa karibu na mashirika ya kijasusi kama CIA ya Marekani kupambana na ugaidi. Iliendelea katika operesheni zake dhidi ya Al-Qaeda, ISIS pamoja na mitandao mingine ya kigaidi barani Afrika Mashariki ya Kati pamoja na Asia. Pia ilihusika katika uhamishaji wa mahabusu kwa siri, extraordinary rendition, ingawa hatua hiyo ilizua ukosoaji wa kimataifa kutokana na mateso ambao waliwapata mahabusu baada ya kuwa wanafanyiwa usafirishaji. Ingawa M16 imefanikiwa, lakini inakumbukwa imekuwa ikikumbwa na kashfa nyingi sana. Operations za siri pia zimekosolewa kwa kuvuka mipaka kisheria na kimaadili, hasa katika vita dhidi ya ugaidi. Mtazamaji wa Yuhoma Media Clue, kama nilivyoeleza mwanzo, hivi karibuni katika operations za jeshi la Urusi inaendelea nchini Ukraine, M16 imeshutumiwa na Urusi kwa kuhusika katika mafunzo ya vikundi vya kigaidi vya Kiukraine. Tuhuma hizi zinadai kwamba M16 inashirikiana na vikosi vya Ukraine kupanga uchokozi, ikiwa ni pamoja na kulenga mitambo ya nyuklia nchini Urusi kama vile Kursk pamoja na Zaporizhzhia. Madai haya ni sehemu ya mivutano ya kiintelijensia kati ya Moscow pamoja na nchi za Magharibi, hususan Marekani pamoja na Uingereza. Kwa hiyo nafikiri tumejaribu kuitazama kidogo hiyo M16, kazi zake ni zipi, lakini kimsingi tunaona wa Magharibi wanafanya kila linalowezekana ili kuweza kuizuia Urusi isifanye kile ambacho anakifanya, lakini ishakuwa late. Urusi wao wako ahead na kile ambacho pengine wa Magharibi walikuwa hawajakifikiria zaidi. Taarifa nyingine nyingi zaidi zitawajia hapa. Nafikiri wengi mnatamani sana kufahamu Iran imezungumza nini mara baada ya mashambulizi ya Israeli ambao wameyafanya usiku wa kuamkia leo tarehe 26. Ni jukumu sisi la Yuhoma Media Clue kuhakikisha kwamba tunawapea hizo information zote katika namna ambayo ni bora zaidi, kwa lugha nyepesi ambayo kila mmoja anaweza kawa anaielewa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.